No.
Na boti imewahi zama, si ati haijai zama.
Eh?
Imewahi zama, sisi tulikuta hiyo story huko. Boti imewahi zama na ikaenda na maaskari. Mtu mmoja tu ndiye alipona.
Kai.
So mimi ninawauliza huku ikizama mtafanya nini? Sababu bahari inachafukanga. Unasikia bahari ikichafuka? Ni kitu kinakaa kinakuja kama kimawe. Boti inapanda hivi inateremka. Saa hiyo umeshikilia roho hivi. Bahari ikichafuka, sasa mnaenda kulingana kwenye mawimbi inaenda. Mlikuwa mnaenda huku mawimbi inawapeleka una huko.
Mnaifuata tu.
Mnaifuata tu.
Hamtaki kubishana naye.
Sasa utabishana na maji.
Hapana.
Na ukibishana nayo mumezama. Na mkimezwa na bahari ni hivyo, story yenu imesahaulika.
Kai.
Hata hakuna mtu hata moja hata wa leo amewahi patikana. Mpaka pesa zilikuwaga na accountant, uga, nini, kila kitu ilienda hivyo. Mtu mmoja tu ndiye aliokoka.
Aliokoka aje huyo?
Huyo ni wale wa Turkana wa huko.
So anajua kuogelea ogelea.
So alikuwa driver wa boat.
Oh.
Yeye tu ali swim, akaswim, akaswim usiku mzima. Mpaka watu wa Kenya Navy wakaletwa huko, divers wote, kila kitu, watu wote wenye wanajua kudive wakaletwa huko kutafuta hiyo watu. Huyo tu ndiye alipatikana. Na yeye ni vile akipelekwa tu na maji hiyo waves, akaenda akaenda ikamtupa kama kwa nini. Ujue hawa wakiwa kwa maji kuna ndege chopa ama ndege inafanya patrol kwa bahari hivi.
Nazunguka.
Kwa bahari hivi. Sasa ndio ndege ikamspot. Boti zikafika huko zikamuokoa. Akachukuliwa akakuwa airlifted mpaka Nairobi. Akatibiwa. Huyo ako na history tangu hiyo wakati aliokoka mpaka saa hii.
Kai.
Ako na history.
Eh.
Bado ako kwa kazi.
Eh.